Haleluya, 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 watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana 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 kwa elimu na namna ninavyoendelea, kwa sababu hizi elimu zimelenga kuondoa maumivu ya moyo kabisa. Namshukuru sana Mungu kwa neema na pendo lake, kwa namna ninavyozidi kuelewa wokovu ni nini. Hapo kabla sikuelewa wokovu ni nini. Nilijua wokovu ni kusali tu na kurudi nyumbani. Nikajua wokovu nasubiri tu kwenda mbinguni. Lakini kumbe wokovu, kwa sababu Biblia yenyewe inasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Yako mengi ya kuvunja moyo, yako mengi ya kutuhuzunisha, yako mengi ambayo yanasababisha maumivu ya moyo ambayo sisi wenyewe ndio tunayoyataka. Lakini lengo la Mungu ni ili sisi tusiumie kabisa mioyo. Lakini lengo la Mungu ni sisi ili huwezi wewe ukamzaa mtoto na ukataka aumie. Kwa hata Mungu mengi yanayotukuta anaumia, anaumia sana. Namshukuru Mungu sana na anakujia na klipu hii ambayo yenye kichwa kinachosema title ya kwamba mwanadamu hajaumbiwa kutenda mabaya, bali yeye mwenyewe ndio msababishaji wa hayo mabaya. Yeye ndio msababishaji, yeye ndiye anayeyapatiliza hayo mabaya, yeye ndiye anayeyapandikiza kwenye moyo wake kutokana na shauku na tamaa alizonazo. Lakini Mungu kabisa hakutuumbia mabaya. Yeye Mungu alitarajia ni mema tu kwetu, sio kutarajia, ndio aliyokuwa ametuwekea katika mioyo yetu. Hivyo tunaabudu tuendelee kutakasika na kuyatenda yatupasayo kutenda. Lakini kinyume na hapo, hiyo sio kazi ya kuabudu. Hiyo sio kazi ya kuabudu. Hatuabudu ili twende mbinguni. Hatuabudu ili tupate wachumba na magari na fedha. Tunaabudu ili turudi kama tulivyoumbwa na tuyatende ambayo Mungu aliagiza tuyatende. Mengi tunayoyafanya yanaleta maumivu ya moyo, yanatuharibia vitu vingi kwa sababu ya shauku zetu na tamaa zetu. Lakini Mungu kabisa hakutuumbia hayo. Hakutuumbia hayo. Namshukuru sana Mungu kwa kuelewa haya kwamba wokovu umepita kwenye njia iliyosongwa, umepita kwenye magumu mengi, maumivu ya kila aina. Lakini mengi tunayasababisha, lakini yako ambayo yamekusudiwa na Mungu. Sio kila unalokutana nalo ni jaribu. Mengine umesababisha wewe, lakini yapo majaribu hatukatai, lakini yapo mengi ambayo mwanadamu anasababisha yeye kwa malengo yake binafsi. Mimi namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu kwa kuelewa haya, kwa sababu hapo kabla sikujua wokovu ni nini. Sikujua wokovu ni nini. Hata Biblia ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 2 na ule mstari wa kwanza, ndipo utajua mwanadamu mengi mengi yeye ndiye msababishaji, na baadaye humletea maumivu, maumivu ya moyo, kuharibika ufahamu, kuharibika miili, kuharibika kila chochote akionacho. Yeye anakiona kwamba ni kizuri anapokitenda, saa ya kuitenda, kitu chochote unachokifanya, saa ya kuitenda huwa ni kizuri. Yaani kitu kilicho kinyume na Mungu, saa ya kuitenda kitaonekana kama ni kizuri. Kwa sababu hata Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini ndani yake amebeba maumivu na mauti ndani yake. Lakini kwa Mungu huku, ukifuata njia ya Mungu, hakuna majuto kabisa. Hakuna majuto, hakuna majuto. Zaburi 71 anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kiukweli tangu nimkimbilie huyu Yesu sijaaibika, sijaaibika na sitaaibika. Lakini kwa shetani vyote nilivyovifanya kwa 100% vilileta uharibifu kwenye mwili, uharibifu kwenye akili, uharibifu wa kila aina. Hivyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa sababu sikuwa hivyo kabla, sikuwa hivyo kabla. Ukisoma hicho kitabu cha Mhubiri 2 na kuendelea, utaelewa kwamba mengi tunayoyafanya yamelenga kukuumiza, hayajalenga wewe kuendelea na Mungu vizuri, au mengi tunayoyahitaji ni yamebeba maumivu na mbeleni kukupelekea mauti. Namshukuru sana Mungu hayo. Lakini pia nimesoma na kitabu cha Wafilipi 4 na ule mstari wa 10. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuwa na njaa, nimefundishwa yani askari wa Mungu kabisa. Mafunzo hayo, akishayajua hayo, hakuna jambo ambalo litakuwa kwako kwazo kwake ambalo litafanya atengane na Mungu.
Atengane na Mungu kwa ugumu wowote, kwa ugumu wowote, kwa kushindwa kokote, kwa kushindwa kokote. Uhitaji wa shauku zetu na tamaa zetu ndivyo vinavyotupelekea kwenye maumivu ya kila aina. Lakini maagizo ya Mungu, taratibu za Mungu, kwa sababu Yesu ni utaratibu. Unaishije? Unatembeaje? Unaonaje? Unaona nini mbele yako? Huyo ndio Yesu. Ili kama ni maumivu yako mbele, basi uyakwepe mapema, kwa sababu leo inatengeneza kesho yako. Namshukuru sana Mungu kuyaelewa haya, kwa sababu hapo kabla sikujua wokovu ni nini. Wokovu ni nini? Hivyo mabaya mengi hutukuta kwa shauku zetu mbaya na tamaa zetu, lakini nje na hayo, ukifuata maagizo ya Mungu hautajutia kamwe, hautajutia kamwe, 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 kamwe. Ukifuata maagizo ya mtu wa Mungu hautajutia kamwe. Hata pia kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 pale anasema Mungu mwenyewe kaagiza kwamba fuata sheria za Musa, sio za kwake. Hivyo mimi nafuata sheria za mtu wa Mungu, naamini kwamba hazina majuto.
Kamanda wa kwanza.
Sijajuta, sikuwa hivi kamwe.
Haleluya, haleluya baba za huko.
Sijajuta, sijajuta kamwe. Sijajuta, sijajuta. Sio kwamba nina pesa, sina, yani sina mali, lakini maumivu sina ya moyo, sina, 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 wala magonjwa mara kwa mara hayapo, hayapo.
Aisee, nimefurahi sana kumuona mama, nimefurahi sana sana sana. Tusalimie kwanza mama.
Akili yangu kusumbuliwa na baadhi ya vitu havipo. Hivyo nimekusudia kutembea na huyu Yesu kwa gharama yoyote, kwa kuwa nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Tuongee na mama, tuongee na mama. Tunataka tuongee na mama.
Nimefundishwa raha na dhiki na yani vyote hivyo najua vitanikuta, sitazamii tu ugumu.
Tunataka tuongee na mama.
Namshukuru sana Mungu kwa neema yake na pendo lake kuelewa haya, sababu hapo kabla sikuelewa kabisa, sikuelewa kabisa.
Eh,
Hivyo shauku na tamaa zetu zitasababisha maumivu ya moyo, zitasababisha maumivu ya moyo ya kila aina, ya kila aina, ya kila aina.
wanasemaje lakini huko? Kweli kweli kamanda, kweli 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 kweli.
Timotheo 6:6 wa pili inasema kwamba utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, ni faida kubwa. Usitake ufanane na fulani, usitake uwe nani. Wewe umetakiwa kufanana na Mungu alivyo.
Umeshafika nyumbani?
Mungu ashawahi kutamani nini? Mungu ashawahi kutaka nini?
Umeshafika?
Sisemi haya, simaanishi usifanye kazi, kazi fanya, lakini tamaa huzalisha maumivu ya moyo na kujichoma choma na kupasuliwa laruliwa moyo ovyo. Lakini maamuzi na nia ya Mungu na lengo la Mungu hakulenga tuumie, hakutupandikiza sisi mabaya.
Kamanda.
Mabaya tunayasababisha sisi wenyewe, na maumivu ya moyo sababu ni sisi.
Eh, baba mzee vipi ameondoka?
Hivyo mwanadamu, geuka, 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 amua kufuata njia ya Mungu sawasawa, hautajuta, hautaaibika.
Mzee yuko wapi? Eh,
Sijaaibika, hautaaibika, hautaaibika.
yupo shambani?
Hakuna tajiri ninayemtamani ambaye hana Mungu.
Eh?
Hakuna, hakuna. Moyo wangu unanishuhudia kabisa, hakuna. Kwa sababu mimi unayeniona hapa nilikuwa mteja wa dawa za kulevya, nilikuwa nimechoka, nimekata tamaa kabisa.
Ah, nimefurahi sana kuona kwenu. Yaani utafikiri
Fedha hazikuweza kunisaidia. Sio kwamba ndugu zangu walikuwa hawana fedha,
utafikiri kwetu yani nyumba zinafanana, yani utafikiri Singida.
sio kwamba ndugu zangu wangeshindwa kunisaidia, lakini hawakuweza. Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Nimeenda rufaa imeshindikana, nimekwenda huku na kule, nimekunywa dawa za methadone ilishindikana.
Na najua wana furaha sana kufika nyumbani, najua wana furaha sana.
Hivyo Mungu, mamlaka inayoitwa ya Mungu haikushindwa, haikushindwa.
Najua wana furaha sana.
Hivyo naamini nikitembea na Mungu kuanzia hatua hii niliyopo ndogo na kuendelea, sitaaibika, sijaaibika na sitaaibika, sitaaibika, sitaaibika.
Safi kamanda, si tupo ofisini hapa.
Mabaya mwanadamu ni sisi tunayapandikiza, lakini Mungu hakutuumbia mabaya.
Makamanda hawa ajabu.
Amua kubadilika leo.
Mara wazima.
Amen.